Mwache atulie. Atakapoamka utaniita. Nafaa tuambie ukweli.
Haina shida.
Unadhani unaweza kunikimbia? Ushaingia kwa msitu. Hivyo basi, tuishie. Umekaa hapo. Hatusumbuani. Kaa chini.
Hapa ni wapi?
Kijana, kaa chini. Unaniuliza hapa ni wapi?
Mbona hivyo mwanangu?
Nimesema kaa chini. Mzigo mliutoa wapi? Na mlipeleka wapi?
Bora tu ungeuliza mkuu. Mbona unaniuliza maswali kama hayo?
Kwani mkuu yako ni nani?
Ako kwa chemba huko. Ukitaka nikupeleke.
Kijana, acha kuniletea maziara.
Naomba mwanangu usiniingize baridi.
Sio kama baridi na sio kama vitisho. Mzigo mtautoa. Kaa hapa, kaa hapa hadi nitakaporudi.
Mtautoa.
Utanipeleka pale mlipeleka mzigo.
Fresh.
We, mateka amekimbia.
Amekimbia akaenda wapi?
Mimi sijui.
Wewe umeona kama amekimbia?
Ndio, alikimbia kwa mlango akienda namna hiyo.
Enda uangalie kama amekimbia. Niko na matumaini. Aka
Eh, hili linawezekanaje?
Vipi?
Ulikuwa unakimbia wewe?
Wewe nani?
Hii ni maajabu.
Oya Koplo, kuja hapa. Vipi? Hapa. Nataka tuende naye mahali. Alafu wewe kijana, wenzako wakifika hapa, waambie mambo imebadilika. Tumeendea wenzetu. Umenielewa?
Ni sawa.
Sawa mguu. Umenielewa?
Sawa.
Mwenzako ako wapi?
Ah, ameenda kupiga raundi huko kiasi, atatokea masaa zake hapo hivyo.
Mimi nilikuwa natembea hivi zangu huku njiani. Nimekutana na majamaa wenye walikuwa wamechukua mzigo wetu. Nimewapata. Nimeng'ang'ana nao, nimewapeleka kwa ile base yao. Sasa hiyo base yao nimeichukua, nataka ikuwe makao yetu.
Nataka tuende huko.
Hiyo base iko fiti, tunaweza chill huko hivyo.
Iko fiti, ni pezi mzuri sana. Tena inafaa tuongeze vijana wengine.
Saa fomu ni kutesa na huko ndani.
Ni huko.
Ah, haina kelele.
Wanangu, mbona mmekuwa hivyo wazembe hadi mtu mwingine akachukua uongozi?
Lakini pia wewe si ulikuwa, mbona haukuwakataza?
Nilikuwa ndio, lakini tuachane nayo, nina mpango
Mpango gani?
na wa kuondoa wale vijana. Ama vipi? Lakini nitawaambia tukiwa wote.
Sawa.
Sawa.
Unasemaje? Kijana, najua kuwa hii kazi unaifanya kwa ajili ya pesa, si ndio?
Ndio.
Na ili kurahisisha haya mambo, inafaa uelewane na sisi kama tutakavyosema. Bure mengine utakuwa unajisumbua.
Sasa unaona kama unaweza nitishia mie?
Sio kwamba nakutishia, na ndio maana nimesema tuelewane.
Sawa, tunaweza elewana.
Hivi huyu kiongozi wako anakulipa pesa ngapi?
Pauli milioni 5.
Kwani hizo ndio pesa tu anaweza kupatia?
Ndio.
Wewe unaonaje kama utamsaliti yeye na niongeze pesa nikupatie?
Ila haliwezekani.
Kwa nini?
Maana nilikuwa nimeahidiwa kuongezewa cheo.
Na vipi kama utafika huko upate mambo yalibadilika?
Sidhani kama yanaweza kubadilika.
Kijana, ya kesho hauwezi jua. Inabidi ufanye kitu kulingana na muda.
Naifahamu hiyo, lakini iko venye nakwambia.
Inabidi tu unielewe, maana huu mzigo unagharimu pesa mingi sana, na ukilinganisha na mshahara wenu haifiki hata nusu. Hiyo kiongozi wenu anawakula sana.
Sina maana hiyo. Nishakwambia kitambo kwamba ukitaka mzigo twende kwa besi tuongelee huko hii maneno.
Kijana, mbona hukui mwelewa? Mimi ninachotaka ni unionyeshe tu ama unielezee jinsi mnavyokaa huko, mengine uniachie mimi, na kama nitafaulu sitamwelezea kiongozi wako kama ulihusika kumsaliti.
Kule tunapokaa naweza kueleza, lakini takueleza tu pindi tutaelewana.
Ndio maana nimekuja tuelewane.
Ni sawa,
Kwa hiyo utanieleza?
nitakueleza.
Muda ni huu.
Naomba nifikirie kiasi, maana sioni kama na taelewana na wewe vizuri.
Nishakuelewa, usijali kuhusu hilo.
Sawa.
Fika huku hivi narudi.
Haina shida, acha nimwekee ulinzi kidogo.
Mwekee ulinzi huyu, hata msumbufu.
Haina shida.
Hello. Yes, najua nilikuchelewesha, lakini siku itafika. Kuna mbogi ilinivamia, but maneno itakuwa tu sawa. Usiworry kuhusu hilo. Sawa.
Nani huyo?
Ni Dennis na nilikuwa nimepanga nimpelekee mzigo na ile mbogi ndio ilikuwa imeleta shida, lakini vile tulimalizana nao tunaweza tukaupeleka mzigo.
Sawa, nimekuelewa. Mwenzako ameenda wapi?
Ameenda kwa kazi.
Ni ya kazi? Sawa, fresh. Sisi tumeendea mzigo lakini hatujaupata.
Sasa itakuwaje?
Tumeongea na mkubwa. Ongea na mwenyewe. Amaliza tu.
Semaje wanao? Tumekutana huko na wanawake fire. Wanawake wema.
Wapi huko? Oh.
Huko kwa
Mimi nakutuma kazi na unaenda kuona wanawake, sio?
Wananisamehe mkubwa. Naomba msamaha.
Unadhani niko tu kuongea tu hivyo? Naweza kusamea?
Hivyo mkubwa.
Sasa nataka nikupe kazi. Uniletee mzigo mara mbili jinsi unavyoleta. Ondoka.
Sawa mkubwa.
Mwanangu, nimetoka soko kununua huu mkoba na nilikuwa nataka kubadilisha huu mzigo uweke hapo. Sawa.
Sawa.
Fanya hivyo haraka.
Ni sawa sawa. Lakini mimi nimwambie. Nisikie.
Nasikia.
Na msumbufu wewe. Sasa hiyo kijana niambia kila kitu, yani siri. Sasa hiyo mzigo tunaenda leo leo tu, yani sijui nikwambiaje, yani ai.
Una uhakika alichokuambia ni kweli?
Ndio. Aliniambia kila kitu kijana, yani unaniambia nini bwana?
Toa shaka.
Sawa, Sawa.
Mzigo tushaupata.